Duniani ni kulima mashamba.
Naam, mtazamaji wa TBC1, bado tupo katika viwanja vya John Mwakangale hapa katika maonesho ya kimataifa ya wakulima Nane Nane kwa mwaka 2023. Huu ni mfululizo wa vipindi vyetu na kwa wakati huu tupo katika banda la benki ya STANBIC katika mkoa wa Mbeya. Yapi waliokuja nao katika msimu huu kwako wewe mkulima? Mimi ni John Matias na hapa tunaye meneja wa STANBIC Bank katika mkoa wa Mbeya pamoja na mikoa ya Nyanda za Juu Kusini hapa. Habari ya wakati huu?
Salama kabisa. Habari za kwako ndugu?
Salama, karibu.
Asante sana. Kabla yote nichukue nafasi hii kuwakaribisha wananchi na wafanyabiashara, wakulima, watu binafsi waje watembelee katika banda letu la STANBIC Bank, wakitambua ya kwamba STANBIC Bank tupo katika maonesho haya Nane Nane na tumekuja na banda letu hapa, lakini tumekuja mahususi kwa ajili ya kuambia kwamba tumeamua kuwekeza katika kilimo kwa kuwasaidia wakulima, vijana na wanawake katika kuwapatia elimu na mafunzo mbalimbali na kuwapatia mitaji kwa ajili ya kuendeleza kilimo chao. Lakini cha pekee sana ambacho tumekuja nacho ambacho ni kwamba sisi hatuishi tu kuwapatia mikopo. Ukiangalia katika jumbe zetu tumeonyesha kwamba tunatoa mafunzo lakini tunawaunganisha. Hiki ndio kitu cha pekee kabisa kwamba tunawaunganisha na masoko. Wakulima wengi wanalima, inapofika hatua ya masoko, masoko yanakosekana. Lakini sisi Stanbic tunaanza kumfundisha akiwa bado yuko chini, tunamwezesha kwa mtaji, lakini pia tunamuunganisha na masoko. Na hivyo ni ujumbe mahususi na maalum kwa Watanzania na wafanyabiashara wote na wakulima ambao mkulima binafsi au wakulima ambao tayari wameshatengeneza kampuni zao au vikundi vyao kwa maana schemes, waje Stanbic, tutawapatia huduma ya mitaji, tutawapatia mafunzo na kuwapa aina support zote ambazo wanahitaji, lakini pia wakishavuna tutaunganisha na masoko.
Haya ni maonesho ya wakulima special. Kama benki ya STANBIC, ni yapi maalum ama kipi ambacho umekuja nacho special kwa mkulima mwenyewe?
Cha kwanza kabisa napenda kuwataarifu wakulima kwamba tuna akaunti ya pekee ya wakulima ambapo kwamba katika mkulima binafsi akija kwetu tunamhitaji tu aje na namba yake ya NIDA au aje na kitambulisho cha NIDA, anafunguliwa akaunti yake, na akishafunguliwa akaunti yake tayari atapata huduma zote za kibenki, kuweka na kutoa pesa na hata kupatiwa mikopo mingine kumwezesha katika kilimo. Na kwa wale ambao wamefika hatua kubwa ya kwamba wametengeneza vikundi vyao au wametengeneza kampuni zao, pia tuna akaunti kwa ajili ya vikundi na tuna akaunti pia kwa ajili ya wafanyabiashara. Kwa hiyo wote tuna kila mmoja kwa nafasi yake kuna akaunti Stanbic ambayo inamfaa kwa ajili ya kutumia.
Naam, meneja, tunatambua maonesho haya yanakutanisha hapa wakulima, wafugaji na wavuvi pia. Mmekuja na zana gani ambazo mtawapatia wakulima hawa?
Nadhani ukiangalia mbele ya banda letu utaona tayari kwamba kuna trekta liko pale limewekwa, lakini pia tuna Kubota imewekwa pale au kwa jina maarufu tumezoea kuita pawatila. Zote hizi ni zana ambazo tunazitoa kwa wakulima kwa kuwezesha kwa njia ya mkopo. Kwa hiyo tumeweka trekta pale ikiwa ni sehemu ya kuonesha kwamba wafanyabiashara wale wakubwa wanaofanya vilimo vya kilimo biashara wakubwa tunaweza kuwasaidia kwa kuwapatia mikopo ya matrekta na aina nyingine ya magari ambayo watahitaji katika shughuli zao. Lakini pia kwa wale ambao wako chini, Kubota pale imeweka kama alama ya kuonyesha kwamba pia walioko chini tunawasaidia, lakini tunawakopesha, lakini pia tunakwenda katika mnyororo wote wa thamani wa biashara kilimo mpaka kwenye uvuvi na mifugo, napo tunatoa huduma zetu, tunawasapoti kuhakikisha kwamba ile mnyororo mzima wa kilimo, ufugaji na uvuvi wote wanakaribishwa Stanbic, na kwamba tutaweza kuwapatia huduma na kuwawezesha kama ambavyo tutangulia kusema mwanzo kwamba tunawawezesha kwa mafunzo na kuwapatia mitaji na hatimaye kuendelea kuwa na mahusiano ya karibu kuhakikisha kwamba kila mmoja wao ameweza kufikia njozi zake. Na ndio maana sisi Stanbic tuna slogan yetu tunasema together it can be, tukimaanisha kwamba kwa pamoja inawezekana, kwa maana kwamba wafanyabiashara, wavuvi, wakulima na sisi STANBIC Bank tukiungana nao kwa pamoja, kila mmoja wetu ataweza kufikia malengo yake. Asante sana.
Naam, ni meneja wa STANBIC Bank kwa mkoa wa Mbeya na mikoa ya Nyanda za Juu Kusini akitupitisha namna ambavyo benki hii inafanya kazi na wakulima. E bwana, ukifika katika banda hili la STANBIC Bank utapata akaunti yako moja kwa moja wewe mkulima, lakini utapata elimu bora juu ya umuhimu wa kuhifadhi fedha zako ndani ya akaunti ya STANBIC Bank. Wao wanakuambia kila kitu kinawezekana. Huyu ni meneja wa mkoa wa Mbeya, lakini pia mikoa ya Nyanda za Juu Kusini. Fika ndani ya banda hili la STANBIC, usikose ukifika katika viwanja Vya John Mwakangale. Mimi ni John Matias, hadi wakati mwingine.
Kitu kikubwa duniani ni kulima mashamba.